Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya siku ya leo ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu kwa mahali popote ulipo katika dunia hii na katika nchi yetu ya Kenya, na ninaamini ya kwamba Mungu amekulinda, amekuweka salama, na kwa uhakika mkono wa Bwana uko juu ya maisha yako. Ningependa nikusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Pastor Nduhiu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu, na amekuwa kimbilio la maisha yangu, amekuwa tegemeo la maisha yangu. Nimemuona akitenda mema na nimemuona katika maisha yangu na katika huduma yangu, na ninajua ya kwamba hata wewe Bwana amekuweka salama katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo jioni ya siku ya leo Bwana amenituma na ili nikaweze kuleta neno la Bwana katika ushirika wetu wa siku ya leo hapa Christian Foundation Fellowship, nikiamini ya kwamba umekuwa baraka kwetu katika ushirika huu. Kuna watu wengi sana wamebarikiwa katika ushirika huu, na watu wengi sana wamejua Mungu katika ushirika huu. Na kwa hivyo hata wewe unapotazama, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kututazama, najua ya kwamba utabarikiwa hata wewe katika jina la Kristo Yesu, na Bwana atakutenda mema. Ningependa nikaweze kuomba na ili nikaweze kuingia katika neno la Bwana la siku ya leo, na Bwana atabariki maisha yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Ni wakati mwingine umenipa Bwana niweze kuleta neno la ushirika wa siku ya leo Bwana katika maisha ya watu wako. Ninaomba ukanisaidie kwa Roho wako Mtakatifu na kwa neema yako, ili Baba neno lako ninapolinena liwe baraka na ushindi kwa watu wako Bwana. Nitumie kama chombo chako katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Mahali pale ulipo, karibu sana na Bwana atabariki maisha yako katika jina la Yesu. Siku ya leo ningependa tukaweze kujifundisha mambo kadhaa kupitia neno lake Bwana, na ni ujumbe mrefu sana, na ninajua ya kwamba Bwana atanisaidia na kunipa wakati katika mafundisho haya, na kuna mtu ataelimika na kuna mtu atasaidika kupitia hii maandiko. Bwana apewe sifa. Nataka kuongea habari ya kitu kinaitwa the process of making a vessel. The process of making a vessel. Kila chombo kinachoandaliwa hakuna mtu anachokipenda. Bwana wetu ndiye sana. Hata ukienda kwa fundi na umwambie ya kwamba nataka unitengenezee kitanda aina hii, ukiwa umekaa mahali pale na uone vile fundi anavyoandaa na kutengeneza, unaweza fikiria ya kwamba hizi mbao zote kana kwamba haziwezi fanyika kitanda. Bwana pesa. Ama iwe ni nyungu, ama iwe ni meza, any vessel ikiwa mikononi mwa fundi, mwanzo mwanzo hauwezi kuipenda, lakini itakapomalizika utaipenda mpaka unataka kupigwa picha na hiyo kitu, kwa vile imemalizika vizuri na imepewa time. So that process of making a vessel, it is a serious process. Bwana wetu ni sana. Nasi Biblia inasema ya kwamba that we are the vessels of God.
We are the vessels of God. Na ndio tukamilike, we must go through a process. Bwana apewe sifa. Na ndio huwa ninasema ya kwamba hakuna mtu anaweza okoka siku ya leo and next day unamuona kwa madhabahu. Hapana, anaweza isha. Bwana apewe sifa. But he or she must go through a process. Aandaliwe na Mungu, atengenezwe na Mungu, so that he or she can become a good and a great vessel to be used by God. Bwana apewe sifa. Yaani uwe chombo ambaye kitatamanika na watu wengi. Bwana wetu ni sana. Ukiona chombo kizuri kimetengenezwa, hata kikiwa kwa soko, huwa kinavutia macho ya watu wengi sana. Kila mtu anataka kuiona, kila mtu anataka kuigusa. Bwana wetu ni sana. Na ndio unaona hata zingine zinakuwa covered kwa sababu hazitakikani kuguswa, kwa sababu ni chombo kizuri cha heshima. Bwana wetu ainuliwe sana. So we are the vessels. Na kama wewe unajua ni chombo, lazima ukubali uende katika process. Process hiyo ni kuandaliwa, ni kutengenezwa. Bwana wetu ni sana. Angalia hata muumbaji wa nyungu, the potter. Bwana wetu ni sana. Hiyo nyungu ndiyo iwe vessel itakayotamanika na watu wengi na itumike katika kuweka maua ama katika kupika. Inapitia process nyingi sana. Bwana wetu ni sana. Kuanzia pale kwa udongo, na ule udongo huwa unapitishiwa katika mambo ya kufinywa, na katika ile kufinywa huwa inatolewa, kuna tumawe, kuna tuvitu. Yaani ukitengeneza chombo na hiyo udongo inaweza pasuka kwa sababu haijafinywa vizuri, ndio iweze kutolewa tule tuvitu. Bwana wetu pewe sifa. Na kwa sababu sisi ni chombo cha Mungu, watu wengi, Wakristo wengi hawataki kupitia katika process ya kutengenezwa na Mungu. Na hiyo ndio inafanya hata mtu ahame kanisa hii, aingie ingine, ajipate kwingine, asimame kwingine. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mahali Mungu amemweka ndio aweze kutengenezwa, ndio aweze kushongwa. Bwana atukuzwe. Hataki kuvumilia. So vyombo ama many vessels are not patient in the process. Bwana wetu pewe sifa. They are not patient. Na ukiona mtu hatulii mahali pamoja, ni kusema ya kwamba patient haiko ndani yake. Bwana wetu pewe sifa. Nataka tuone vile maandiko inasema hapa katika Matthew chapter 4 verse 19, tuone vile Yesu alisema. Alisema namna hii. Verse 18 inasema ya kwamba naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya. Huyu ni Yesu, tunajua ya kwamba alikuwa anatembea, na mahali popote alitembea alitenda mema, na hii ilikuwa ni wakati wake wa kuchagua wanafunzi wake, kuchagua wanafunzi wake. Na Biblia inasema ya kwamba aliona ndugu wawili, Simon aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Bwana apewe sifa. Yesu ako katika harakati zake za kufanya kazi ya Mungu, za kutangaza habari ya Bwana, lakini akapita kando ya bahari ya Galilaya, akaona ndugu wawili na akaona ile bidii wako naye katika ile kazi walikuwa wanaifanya. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wavuvi, walikuwa wanavua samaki, so walikuwa wanajitahidi sana, wakawa na bidii, wakawa na moyo wa kufanya ile kazi.
Naye Yesu akipita akawaona, akawaangalia, akasema ndani yake, hawa wanaweza kuwa wanafunzi wangu, wanisaidie katika hii kazi ambayo ninaifanya katika dunia hii. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa wavuvi. So akawakaribia, akasema ya kwamba, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Badala ya kuwa wavuvi wa samaki, watakuwa wavuvi wa watu. Na unajua ya kwamba kuvua mwanadamu atoke kwa dhambi ni kazi kubwa na inahitaji a lot of patience. Bwana wetu inuwe sana. So jambo la kwanza Yesu huwa anasema ama anafanya ni kitu kinaitwa calling. Bwana wetu inuwe sana. Kitu kinaitwa calling. Na ndio unaona ya kwamba aliwaona akawaambia, and he said unto them, akawaambia. So aliwaendea pale, akawaangalia, akawaambia. Bwana wetu inuwe sana. Wakasema ya kwamba hatuwezi kukufuata, hatuwezi acha hii kazi ambayo tunaifanya ati tukufuate wewe, na hakuna kazi ingine unatuonyesha tunaweza fanya, na ili tuweze kupata mapato katika maisha yetu. Lakini jambo la kwanza katika maisha ya kila mtu ni kitu kinaitwa calling. Lazima kwanza usikie mwito wake Yesu mwana wa Mungu. Namba 2 akawaambia ya kwamba nifuateni. Bwana wetu mweza. Hata wewe unaweza shikwa. Na hapa ndio inakuanga watu wanakuanga confused sana na watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu, kwa sababu hatueleweki, because we had a call. Yesu akatuambia kuja, akatuita, akatuambia tumfuate. Bwana wetu ni sana. Na unaona ya kwamba Yesu watu wale alikuwa anaita walikuwa already kwa kazi zao iliyokuwa inawapatia mapato. Bwana wetu ni sana. Kila mtumishi wa Mungu ameitwa na Mungu kuchunga kondoo zake, lazima alianzia mahali fulani kwa kazi fulani, alafu Mungu akamwambia nifuate. So kufuata Yesu ni kuacha hiyo kitu ulikuwa unafanya, unamfuata mpaka akuonyeshe ni jambo gani utafanya. So Yesu akawaambia ya kwamba nifuateni. Hallelujah, follow me. Unajua kuna difference ya kuitwa na kufuata, because you can be called and then useme ya kwamba siwezi kukufuata. Bwana wetu inuwe sana. Lakini hawa walikubali kumfuata. Then akasema ya kwamba nitawafanya. That word ndio nataka tuangalie jioni ya siku ya leo. Akasema ya kwamba and I said unto them, follow me. Bwana wetu pewe sifa. And I will make you fishers of men. That word make, hiyo ndio kitu ambaye hawana watu hawana na kuvumilia, because lazima tupitie a process. Sio kusema ya kwamba walifanyika wavuvi wa watu directly after kuitwa na kufuata. Na ukiangalia hata uende chapter 5, ndio Yesu alikuwa anawapatia the Beatitudes, akawaambia mkienda duniani, heri watu fulani, kubarikiwa ni mtu fulani. Yaani ikawa ni wakati wa kuandaa ndio waingie katika ile kazi. Bwana wetu apewe sifa. So akasema ya kwamba and I will make you a fishers of men. Sasa hii jina kufanywa ni jina nzito, lakini lazima kila mtu aliye na mwito, kila mtu anataka kumtumikia Bwana, uwe na kipawa gani? Bwana wetu iwe sana.
Uwe level gani, lazima upitie kitu kinaitwa make. Bwana wetu ni sana. I will make you. Hawa Yesu alisema I will make you fishers of men. Wewe ambaye umeitwa na umekubali kufuata Yesu mwana wa Mungu, lazima usikize na uelewe anataka kukufanya nini. Bwana wetu ni sana. Si maandiko inasema ya kwamba Mungu anakujua kabla haujaubika ndani ya tumbo ya mama yako, na kabla haujatoka nalikutakasa. Huyo ni Yeremia. Na Mungu akasema, na nimekufanya wewe kuwa nabii. For Jeremiah to be a prophet, lazima angepitia a process. Ndio akisimama na kutoa unabii, ule unabii hauwezi kukwaza mtu. Bwana apewe sifa. Atakuwa na hekima. Bwana wetu ndio sana. So wale ambaye tumeitwa na Mungu na tumekubali kufuata, tumekubali kuacha mengine yote, and we have a call. Bwana wetu ndio sana. Na Mungu ameinstall a great gift katika maisha yako. Bwana wetu ndio sana. Lazima upitie a process, and that process you must be patient. Na hiyo ndio kitu watu wengi hawataki. Bwana wetu ndio sana. Ndio unaona kuna watu wengi walio na mwito, wameitwa na Mungu. Wengine wanaweza hubiri, wengine wanaweza imba, wengine wanaweza kuwa mkono katika nyumba la Bwana, but because hawajapitia that process, hawataki kutengenezwa. Bwana ni arogoshi. Hawataki kutengenezwa ama kuandaliwa kwa sababu ya hiyo kazi. Ndio unaona ya kwamba tuko na casualty wengi sana. Bwana wetu ni sana. Kwanza Mungu akiona ya kwamba kuna kitu ameweka ndani yako na wewe sio mvumilivu, na wewe pengine uko na kiburi, kwa maana mtu ambaye hatakagi kuambiwa, mtu ambaye hatakagi kukaa chini ya mtu, hiyo inakuwaga kiburi. Bwana apewe sifa. Na hiyo kiburi ndio Mungu aing'oe. Unaweza kuwa mkubwa na Mungu akushukue akupeleke kwa mtu mdogo ambaye amepitia process ya kutengenezwa, ambaye ako na hekima, akutengeneze. Yaani Mungu afanye kunyenyekea kwa mtu mdogo, na anataka kung'oa kitu kinaitwa kiburi ama kujiinua. Bwana wetu apewe sifa. Na nikwambie jioni ya siku ya leo, we are the vessels. Wewe ni chombo na lazima chombo kipitie. Bwana wetu ni sana. Lazima kipitie. Lazima ukubali. Kwanza ukiona mtu ya kwamba hapendi kukaa chini ya mtu, ati yeye anadiru na Mungu direct, never, hakuna kitu kama hiyo. Bwana wetu ni sana. Hata ukiangalia kwa Bible uone watu wote wameinuliwa na Mungu, uone kila mtu alikuwa chini ya mtu. Bwana apewe sifa. Alikuwa chini ya mtu. Na kwa hivyo lazima ukubali, lazima ukubali. Na kitu moja kinazuilia watu wa Mungu kuinuliwa na kufika mahali Mungu anataka wafike ni kitu kinaitwa kunyenyekea. Hiyo ni kitu ambayo imeshinda watu. Bwana wetu ni sana. Na hawaelewi ya kwamba wako katika hali ya kuandaliwa. They will become a great men and women of God in the kingdom of God. But lazima kila mtu apitie kitu kinaitwa I will make you. That word make. Bwana apewe sifa. Lazima uwe mtu wa kuvumilia. Bwana wetu apewe sifa. Lazima uwe mtu wa kuvumilia. Hauwezi kuwa ati umeokoka alafu unataka kushika microphone na haujui, haujafundishwa vile microphone inashikwa, vile mtu anasimama katika madhabahu, vile unastahili kuongoza.
katika ibada, because untrained men and women of God, they bring confusion in the altar of God, in the house of God, because they are not trained well. Bwana atukuzwe. So lazima, na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoandaa wanafunzi wake aliwaambia kwamba enendeni, enendeni katika ulimwengu wote mukawafanye. Bwana apewe sifa. So lazima upitie process ya kufanywa, ndio na wewe Mungu akutume ukafanye. Go and make all nations to be my disciple. Go and preach to all creation. How can you preach? Bwana apewe sifa. If you are not, haujafundishwa. Bwana wetu ni sana. So mpendwa, lazima ukubali. Align yourself. Kaa mahali, fundishwa, tengenezwa. Bwana wetu ni sana. Tengenezwa. Hapana, hapana inuka haraka ati uko na wiki moja ama mwezi moja na unataka kufanya hivi na hivi. Lazima ukubali kutengenezwa. Bwana apewe sifa. My message today ni ya kwamba lazima ukubali kutembea ama kupitia katika hali ya kutengenezwa, ndio ufanyike kile Mungu anataka ufanyike. Na unajua ya kwamba shetani ndiye anadanganya watu, ndiye anafanya watu wazurure katika dunia mzima, because anajua kile Mungu amedeposit ndani yako, but ndio hiyo kitu itokelezee, ipendeke katika dunia. Bwana wetu ni sana. Yaani upate kibali, uwe baraka kwa dunia, kwa watu wengi. Shetani anajua, ndio anataka kukuzungusha hapa na pale, ndio baadaye unafika unavunjika moyo. Hapo ndio mtu anafikaga anasema, na hakuna kanisa nzuri na hakuna mchungaji mzuri. Ukiona mtu amefika hapo na ameanza kuongea vile, weka na yeye chini umuulizie mahali popote amepitia, kama amekuwa chini ya mtu, kama amekuwa mnyenyekevu, kama amekuwa mvumilivu. Bwana wetu ni sana. Watu wengi huwa wanasema ati hakuna kanisa mzuri, hakuna mchungaji mzuri. Huyo ni mtu ambaye amepitia kile kiko ndani yake ni kikubwa, lakini shetani amemkosesha njia ya kuvumilia na kukaa chini atengenezwe. Bwana wetu apewe sifa. Na Mungu atatumia wanadamu ili wakutengeneze. Chuma hunoa ingine. Bwana wetu ni sana. Kuna kitu ninajua wewe haujui. Kuna kitu wewe unajua na mimi sijui. Bwana wetu apewe sifa. So I will make you. Hawa akasema nitawafanya muwe wavuvi. Siku ya leo wewe unanisikiza, umeitwa na Mungu na umekubali hiyo mwito. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu sio ati kuitwa ati unaitwa alafu kesho unaamkia ile mwito. Hapana, lazima uelewe mwito inaendaga namna gani. Usije ukaingia mahali ama kwa kazi uanze kuvunjika moyo kwa kuona vile watu wana behave na vile Bwana wetu ni sana, na vile wanakutreat. Lazima ufundishwe kuvumilia. Lazima ufundishwe mambo mengi. Bwana wetu ni sana. So kuna kile Mungu amekufanya wewe, anataka uwe kitu fulani, ndio uwe hiyo kitu. Maombi yangu jioni ya leo ni ya kwamba kila mtu akubali kunyenyekea na kukaa chini ya mafuta ya Bwana, aweze kutengenezwa, akae line, ati ukisimama. Bwana wetu ni sana. Haleluya.
Hata na sisi unaona tukihubiri, tumepitia process kubwa sana. Tumefundishwa na Mungu, tumefundishwa na watumishi wa Mungu kwa sababu ya kukaa chini ya mtu. Bwana wetu apewe sifa. Unafundishwa jinsi ya kushika microphone, unafundishwa jinsi ya kukaa na kubehave katika madhabahu. Bwana wetu iwe sana. Unajua wakati mmoja mimi nilikuwa ninahubiri na kanyaga hata speaker. Bwana apewe sifa. Natukana watu kwa crusade. But Mungu akanisaidia, nikakaa chini ya mafuta ya Mungu, nikafundishwa. Leo siwezi kukutukana, leo siwezi kanyaga hata speaker, siwezi kanyaga ati kiti, ati nisimame juu ya kiti, ati vile injili imeshuka ndio msikie vizuri, ati nisimame juu ya kiti. Mimi siwezi, kwa maana sijafundishwa hivyo, na hiyo sio tabia nzuri mbele za watu, ama kukanyaga meza juu. Bwana wetu iwe sana. Haleluya. Lazima ukubali kufundishwa, kutengenezwa, hata katika hali ya mavazi kwa madhabahu. Hapana vaa nguo ovyo ovyo, then unasimama mbele za watu. Bwana wetu apewe sifa. Unajua appearance inamaanisha sana kuliko hata ile maneno inatoka ndani ya kinywa. So lazima ukubali kutengenezwa, unapitishiwa. Hata Mungu, kuna watu siku ya leo kwa sababu ya mwito, ile kitu Mungu ameweka ndani yao, yaani wanapitishiwa katika mambo magumu. Ndiyo maandiko inasema dhahabu nzuri inapitishiwa kwa moto, ndiyo iwe dhahabu njema. Bwana wetu iwe sana. Wangapi wanavumilia ile moto? Bwana atukuzwe. Yaani unaona ya kwamba uko kanisani unaomba hata time ya testimony, unaandika hata karatasi, alafu ikifika hapa mbele unasikia ati masaa imeisha. Na si kusema ati ya kwamba mchungaji ako na nia mbaya na wewe. Hapana, kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yako. Je, unaweza vumilia? Because one day utakuja usimame hapa. Bwana wetu ni sana. Wale wanasemaga ati wananyimwa nafasi katika madhabahu, sio kunyimwa, kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yako. Na unaweza ona mtu ametoroka kanisa, aanze kuongea tu na makanisa imeharibika. Na si kuharibika, ni yeye hakuunderstand kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yake, ndio akikuja asimame hapa. Bwana wetu ni sana. Unajua ya kwamba unaweza sema ya kwamba niko na testimony, badala ya kutoa ushuhuda unakuja unasifu, unakuja unahubiri, na ulisema ni testimony. Yule ya kwamba kuna ushuhuda, na ukisema kama ni wimbo ni wimbo, na si kuhubiri kwa maana utahubiriwa. Lazima ukubali kutengenezwa. Bwana wetu apewe sifa. So I will make you fishers of men. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Maji waliacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Hawajui wanapelekwa wapi, lakini there is a promise, I will make you fishers of men. So lazima wangepitia, wanatembea miguu bila gari. Bwana wetu apewe sifa. Wanatembea miguu, wanafundishwa. Ndio na wao Yesu alipoondoka duniani, ile kazi waliashiwa. Tunaona ya kwamba walifanya kazi nzuri kwa sababu walikubali. Yesu alikuwa anawaketisha chini, anawafundisha mpaka anawaambia ya kwamba nimewatuma katikati ya mbwa mwitu. Lazima wangefundishwa how to deal na mbwa mwitu. Bwana pesa, nimewatuma katikati ya mbwa mwitu. Watu wa dunia hawatawapenda. So kama wewe unatafuta kupendwa, Yesu alifundisha wanafunzi watawashukia because hata na mimi walinishukia. Na wewe unashukiwa one day unasema ya kwamba hii dunia imeharibika. Kubali kutengenezwa. Haleluya. Kubali ufanyike chombo ambaye ni kizuri, kinaweza tumiwa na Bwana. Bwana wetu ni sana. Hata ukitokelezea hivi, watu wanasema mtu fulani ndiye anahubiri, mtu fulani wimbo yake. Wewe angalia ni watu wangapi waliimba zamani, na leo ndio wanaimba wimbo moja na wametrend, wamekuwa katika process ya kutengenezwa. No, so Mungu akasema ya kwamba one day you are going to trend, you are going to hit. Lakini ukiangalia ameimba nyimbo kama 20, hakuna hata moja imefanya ajulikane, but because ametengenezwa, amekamilika, sasa hana kiburi, ha? Hawezi jirikia watu, hawezi inamisha mabega. Mungu anamwambia imba wimbo hii, ukiitoa hivi ina hit once because there is an appointed time ya kila kitu. Bwana wetu apewe sifa. Waliacha na nyavu zao wakamfuata. Hii katika hali ya kufuata ndio huwa tunatengenezwa. Unatengenezwa, unakosa kitu, unakosa pesa, unakosa mavazi, unainukiwa kwenu, unadharauliwa na watu, unaona kana kwamba watu wote wamekutenga. Na Mungu hana shida, hata ukiomba hana shida, but uko katika process ya kutengenezwa ndio utokelezee ukiwa kile Mungu amesema ndani yako. Kwanza we kama ni mchungaji, uko na gift ya pastor. Hey, Bwana wetu ni sawa. Utapitia because wale watu Mungu atakupatia ni watu ambao watakuwa na mambo. Utawavumilia namna gani? Utawasaidia namna gani? Utawajenga namna gani? Utawafuka majeraha namna gani? Bwana wetu ni sawa. Lazima upitie. Unaona mtu anakuja kanisani, unamuombea anaokoka, alafu then unampata kwa kilabu. Bwana pesa, bado unamfuata because kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Unavumilia yule mtu mpaka ulevi inaondoka. Bwana wetu apewe sifa. So waliasha, akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili. Angalia, aliona wengine, anaendelea tena kutafuta, na anatafuta watu ambao wako na bidii. Bwana pesa, ile bidii uko naye kwa hiyo biashara yako, hiyo bidii uko naye na hiyo mambo unafanya, hiyo bidii ndio Mungu anataka aitumie katika ufalme wake. Bwana wetu apewe sifa. Aitumie katika ufalme wake. Na anasema akaona wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo, Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Haleluya. Wewe angalia watu ambao wanatengeneza nyavu. Wewe ambao uko kwa biashara, wewe ambao uko katika hiyo jambo unafanya, Mungu anakuja kwako kukuita. Akawaita, akawaita. Biblia inasema ya kwamba mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Imagine, akawaita. Na ndio nimesema jambo la kwanza ni kuitwa. Namba 2, fuata. Bwana apewe sifa. Namba 3, uko katika process ya kutengenezwa ufanyike kile Mungu anataka ufanyike. And it is not an easy thing. Vile watu huwa wanafikiria, this gospel is not an easy thing. Bwana wetu apewe sifa. Watu huwa wanapitia mengi sana ndio wafanyike vile unaona, na ndio Mungu anasemaga ya kwamba never touch the anointed one because the process wamepitishiwa. Jamani, Mungu anaweza kukugonga.
Bwana wetu imezaa. Ako na haja na hiyo mafuta. Never touch the anointed. Unaweza gusa mafuta wa Mungu na akose kukuambia kitu, akose hata kuongea. But ile process na gharama amelipa ndio afanyike hivyo. Haleluya. Bwana anaonaga ukigusa mtapambana na Mungu. Bwana wetu imesema. Ni gharama huwa mtu analipa. Gharama, na ndio watu hawataki. Bwana apewe sifa. Wanataka tu wapewe microphone, waanze kuongoza, waanze kuhubiri. Hawajui ya kwamba kushika hiyo ni gharama, gharama kubwa. Bwana apewe sifa. Gharama kubwa. Unapitishiwa mambo, unalipa gharama, unatengenezwa. Nakumbuka siku moja nikiwa kijana, tukiwa kwetu nyumbani pande za Nyandarua, tukawa na mkesha na hatukuwa na vyombo za kuhubiri. Hiyo ni wakati ambayo tulikuwa tunatumia betri, hizi betri za gari tulikuwa tunatumia hizo betri na horn speaker. Bwana apewe sifa. So nikaambiwa na mtumishi wa Mungu niziende kilomita kama 10 na baiskeli, and then hatukuwa hata na vikombe na sahani na sufuria, na tulikuwa tunataka kupikia hiyo kesha. Na mimi nikasema nitaenda, kwa sababu nilijua kuna kitu Mungu anaandaa ndani yangu, na kama siku nisingevumilia singekuwa vile nilivyo leo. So nikasema nitaenda, nikachukua baiskeli nikaenda, na nikaenda kwa ile kanisa, one of our church, na nikaendea zile vitu. Uone ya kwamba unabeba sahani, sufuria na vikombe, na unabeba betri, horn speaker, na uko na speaker ingine hapo na kamiksa tulikuwa tunatumia. Bwana pesa. Mtu mmoja na ni baiskeli moja. Nilizivuka vizuri kabisa. Alafu nikaanza safari nikiwa kwa barabara. Bwana pesa, wacha nikwambie ile gharama huwa tunalipa. Nikiwa kwa barabara ya lami, mvua ikanyesha, na mahali nilikuwa ninaenda hakukuwa na lami. Nilikuwa nipitie kwa hiyo lami, alafu niingie barabara ya matope, na mvua imenyesha. Bwana pesa. Na nikasafiri, nikaona ya kwamba nikiwa kwa barabara, nikaona giza imeingia, na ni giza ya mvua. Mvua inanyesha kubwa. Ile mvua ilininyeshea kwa barabara na kuko na kuna gari. Nilikuwa ninatembea nikiwa nimevuka macho, na kukua tu kidogo naona tu because ile mvua iko. Alafu nafanya hesabu mahali nitaashia lami niingie kwa matope. Sasa ni kilomita ingine kama 8, na nikusukuma hiyo baiskeli mpaka uende kwa kesha. Bwana pesa. Na nikajitolea na nikabeba na nikaenda, nikakubali kunyeshewa, nikakubali kubeba zile vitu. Nilipofika kwa ile barabara ya matope, baiskeli ikakataa kwenda, ni kusukuma kusukuma mpaka ikafika mahali nikaipisha kwa wenyewe na vitu zingine, nikaanza kuzibeba one by one. Alafu unafika kwa kesha, kufika hivi na akishiwa moto, alafu unaambiwa lazima utahubiri. Wewe uniambie hiyo gharama, alafu ucheze. Na nilifanya hivyo, nikaakishiwa moto, nikakauka kidogo, then nikaambiwa nitahubiri, na nilihubiri na kukaokoka mtu mmoja. Then asubuhi yake nichukue zile vitu pia nizirudishe mahali tulikuwa tunaomba. Bwana pesa. So ukituona hapa ni gharama tumelipa na kuvumilia kwingi, bila kujigamba, bila kiburi, unanyenyekea kwa mtumishi wa Mungu.
Bwana apewe sifa. Naomba Mungu akumbuke hiyo dhabihu ambayo nilifanya, nilitoa. Bwana apewe sifa. So hawa na wao akawaita, wakaenda, wakaasha nyavu zao, wakamfuata. Bwana wetu ndiwe sana. Nikwambie siku ya leo, jameni, kubali wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye uko na mwito, unasikia kwamba unaweza hubiri, unasikia kwamba unaweza imba nyimbo, unasikia kwamba unaweza ongoza, hiyo kitu unasikia ndani yako unaweza kufanya. My prayer today, kaa chini ya mafuta ya Mungu na usiondoke na usikubali shetani akuzungushe, because at the end utajipata haujafanya kile Mungu alisema ufanye, kwa sababu umezungushwa, umezungushwa. Mtu anasema siwezi kaa chini ya mtu, mimi siwezi sikiza pastor yeyote, siwezi sikiza bishop yeyote, siwezi sikiza apostle yeyote. Bwana wetu ni sana. Jameni, hiyo ni kupotea, unapotea na unadanganywa na shetani. Na wacha nikwambie, hii majina unaona watu wamejiwekea. Unajua jina mtu ni kupewa, anapewa, sio kujipatia. Bwana apewe sifa. Hauwezi kujiita pastor, hauwezi kujiita apostle. Lazima kuhusike mtu atakayesema as from today nimekuweka ofisi hii. Bwana apewe sifa. Lakini wengi wamejiita, nazo vita ni kubwa, kwa maana kila gift, haleluya, every ministry iko na vita yake. Bwana apewe sifa. Kama wewe unajiita pastor na huna kondoo, unalisha, utapigwa na zile mapepo inapigaga washikaji. Na hii jina watu wengi wanapenda kuita ati mimi ni apostle, hauelewi kama haujawekwa hiyo ofisi. Wewe unaamka tu unasema I'm an apostle, I'm a prophet. Bwana wetu ni sana. Ile mapepo inapigaga hao ndio itakupiga, na ndio unaona mtu ambaye alikuwa na tabiri unamuona chini, mtu ambaye alikuwa mkubwa unamuona chini, kwa sababu hakuna mtu alihusika akamweka kwa hiyo ofisi. Bwana wetu apewe sifa. Ni kweli mwito uko naye, mafuta uko naye, inapeanwa na Mungu, but Mungu anatumia watu. Bwana apewe sifa. Kwa nini alisema kwa kitabu cha Wakorintho, Paulo akasema ya kwamba ameitwa kama mjenzi aweke foundation na wengine wajenge juu yake. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanastahili kujenga to another foundation, but wao wanataka kuweka msingi, haipelekani. Bwana apewe sifa. Haipelekani. Mwingine anasema ameitwa afungue ministry, lakini Mungu akiwa mbinguni anajua wewe unafaa kukaa chini ya mtu, lakini unasema ya kwamba I'm going to lay a foundation. Jameni wapendwa, Paulo alisema nimeitwa kama mjenzi mkuu, niweke msingi na wengine wajenge juu, na kila mtu aangalie anajenga namna gani. Bwana wetu apewe sifa. So mpendwa, it is a process for you to become a great vessel inayotamanika duniani. It is a process. Hata mimi sijafika bado, I'm on the process. Kuna kile Mungu alisema nitafanya dunia hii, na bado I'm in a process. Bwana wetu ni sana. Lazima nivumilie, lazima uvumilie vita, lazima uvumilie mambo mengi katika maisha yako. Nasema ujumbe hii ni mkubwa sana, na tunaweza endelea naye kesho ama siku nyingine, Bwana akinisaidia. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Ninajua ya kwamba umebarikiwa sana jioni ya siku ya leo, kwa maana maandiko inasema katika nyumba yoyote kubwa ina vyombo vya aina nyingi, na kila chombo kina kazi yake, na hakuna chombo hata kimoja kwa hiyo nyumba hakijapitia mikononi mwa mwanadamu. Bwana apewe sifa.
Mungu akamwambia Yeremia, enda kwa mfinyanzi, angalia vile anafanya. Hiyo nyungu vile inatengenezwa mikononi. Biblia inasema ya kwamba na ile chombo ilikuwa inaharibika mikononi mwake, alikuwa anaitengeneza tena. Lazima kila chombo, because we are the vessel, lazima chombo sote kipitie mikononi mwa watu. Haleluya. Wadhani roho sio. Hey, hii neno la Mungu ni nzuri, lakini inahitaji watu wavumilie, wakubali kupitia process. Na ndio unaona ya kwamba when you are in a process ya kutengenezwa, to be molded, to be shaped, hakuna mtu anakupenda. Mpaka unaonaga watu hawakupendi, lakini washa umalizike. Wewe angalia nyungu ikimalizika pale, ikiwekwa maua, waya inawekwa kwa moto, inawekwa. Sasa kuna wengine wako hapo. Bwana apewe sifa. Lakini vumilia, kaa chini ya mafuta, wacha kukubali kuzungushwa na shetani, kwa maana anajua ni nini iko ndani yako, na hiyo kitu ndio anataka kupigana nayo, ndio usitimize. Kwa maana ukivumilia hiyo kitu itengenezwe vizuri, utaokoa watu wengi sana katika dunia hii. Utafanya kazi kubwa katika ufalme wa Mungu. Na kuambia hivi, be patient. Be patient. Wale wote tumeitwa na Mungu, be patient. Bwana atukuzwe. Lazima utakuwa. Na wacha nikuambie, hakuna mtu anaweza zuilia wewe ufanyike kile Mungu anataka ufanyike. Usidanganywe na mtu. Na yule anaweza kusimama azuilie. Mungu alimwambia Joshua, hakuna kitu kitasimama mbele yako. So hakuna mtu anaweza zuilia. Ni wewe tu unaweza jizuilia kwa kutokuwa na patience ya kuvumilia mahali. Bwana apewe sifa. Wacha nikuombee. Hii ujumbe tutaongea siku nyingine na Bwana atatusaidia. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neno la siku ya leo. Naombea watu wako ambao Mungu umeita katika ufalme wako, wapatie neema ya kuvumilia katika hii process ya kutengenezwa, ndiyo siku moja wakaweze kufanya watu wawe wanafunzi wako katika jina la Kristo Yesu. Hata tunaona ya kwamba hakuna mwalimu anaweza fundisha kama hakupitia process ya kufundishwa na kuvumilia kwingi sana. Naomba kwa sababu ya wale wako na mwito Bwana, watu wengi wamezunguka, watu wengi wako manyumbani Bwana, kwa sababu wamezungushwa na shetani. Shetani amejua kile kiko ndani yao, anawazungusha wasivumilie, wasikae chini ya mafuta yoyote, ili wahangaike, kwa maana anajua kile umeweka ndani yao kitabomoa kazi yako. Ninawaombea kuanzia leo, Baba wetu wa mbinguni, waweke chini ya mafuta, wapatie neema ya kuvumilia, kwa sababu Jehova, wakishamalizika watafanya kazi kubwa katika dunia hii. Katika jina lako Bwana, naomba utupatie neema ya kuvumilia Bwana, ili tutengenezwe, tufanyike kile Bwana unataka tufanyike. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Mungu akubariki na akutende mema. Hapa ni Christian Foundation Fellowship Gikambura. Majina yangu naitwa Pastor Nduhiu, na hapa ndio ninahudumu. Ninakukaribisha in our Sunday services. We have two service. Bwana apewe sifa. Tunaanza saa 2, tunakuwa na intercessory. Then saa 4 mpaka saa 4:30 tunaingia kitu kinaitwa Bible study. Then from 10:30 to 1:30 tunaingia mini service. So ukiwa katika maeneo haya ya Gikambura ama maeneo ambayo imetukaribia, hata ukiwa mbali, hata uwe nchi gani, we bring our services online every Sunday. We bring our services online. You can watch our online service wherever you are in this world. You can connect yourself With this altar, na utabarikiwa na Bwana katika jina la Kristo Yesu. Unaweza barikiwa mahali popote ulipo, na Mungu wako kila mahali. Kile unahitaji ni sauti ya mtumishi wa Bwana, kwa maana maandiko inasema Mungu ametufanya sauti ya mji. Na ukisoma Biblia ya Kikuyu inasema ya kwamba Ngai atuhete muthĩgi, ahete ndungata ciake mũthĩgi ituĩke mũgambo wa itũũra. Ũguo twĩna mũthĩgi wa gũtawala itũũra na kwaria kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na mambo makubwa inafanyika. So you can watch us. Bwana wetu kwa Yesu. Hata ushirika kama huu tunaileta hivi Wednesday online, so you can share, like it or comment, na utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Tuonane wakati mwingine. Shalom, shalom.